بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala Ruqya Shar'iyya لشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى Allah akituwezesha tutamalizia kile kilichobakia katika risala. Tutamalizia kuanzia kauli al-musannif حفظه الله. قال: مسألة حكم التفرغ لأجل القراءة على الناس واتخاذها حرفة. حكم ya mtu kutafaragh, bimaana akawacha shughuli zote ikawa shughuli yake yeye amejiweka kwa ajili ya kuwasomea watu ruqya, na akaichukulia ni hirfa, maana ni kama kazi yake ndio anaojikimu nayo kimaisha, kama vile mwingine afungua biashara yake na yeye akafungua biashara yake ya kusoma ruqya. Je, hukumu yake ni nini? Qala: علمنا مشروعية الرقية بضوابطها الشرعية. Tayari tumejua kujuzu kwa ruqya kisheria kwa dhawabit zilizowekwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam. Kwa ruqya ni jaiz kwa masharti yake yanayojulikana tuliyosoma. وعلمنا إباحة الأجرة على الرقية، كذلك tumejua kuwa ni mubah, hamna matatizo yote kwa mtu kuchukua malipo kwa kumsomea mwenzake ruqya, kumfanyia zunguo la kisheria. Fama hukmu at-tafarrughi lihadha al-amali والاشتهار به بين الناس واتخاذه حرفة. Basi ni ipi hukumu ya mtu kutafaragh ikawa hana shughuli nyingine isipokuwa amejiweka kwa ajili ya kusomea watu ruqya, kwa ajili ya kuzungua watu, ikawa ajulikana baina ya watu kuwa fulani yule ndiyo kazi yake, angoja tu afanya shughuli hiyo, akaichukulia kuwa ni kazi, hana shughuli nyingine, yeye kazi yake ni ruqya. Mwingine aweza kuwa ni talib ilmu akawacha kutafuta ilmu akatafarra kwa ajili ya ruqya tu, na wengine huweka haswa ofisi yao kusomea ruqya. Nafikiri mwazijua hizi zimo pia. Mtu ana sehemu hasa ameiweka kwa ajili ya ruqya. Kwa hivyo mtu akitaka, kama vile hospitali, aenda pale asome ruqya, nenda mahali fulani kuna mtu amekaa pale kazi yake kusomea watu ruqya. Aljawabu, Sheikh akataja jawabu akasema: dhakara ahlul ilmi كثيرا من المفاسد على القارئ والمقروء عليه، يتبين الجواب وهذه بعض المفاسد. سما متاج أهل العلم mafasid mengi sana kwa yule msomaji na yule anayesomewa. Jawabu la bainika sema kwa maelezo haya wanaovioni kuwa wamekusudia kuwa hili jambo kuwa lafaa ama halifai, na haya ni baadhi ya mafasid Uharibifu unaopatikana ndani ya mtu kufanya hivyo. Awalan, insirafu thiqati an-nasi ila al-qari'i wa dha'fu thiqatihim bil-maqru'i. Ile imani ya watu wengi katika wale wanaokwenda kwa watu kama hawa yaelekea zaidi kwa yule anayewazungua watu na kudhoofika imani yao juu ya kile kinachosomwa, ambapo ilikuwa imani yao iwe zaidi kwa kile kinachosomwa ambao ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana, kwa mfano, huyu qari amaraqi kama wanamuita asoma suratul Fatiha. Sisi tufahamu kwa suratul Fatiha nini? Ni dawa, shifa na ni ruqya. Kwa awe ataisoma huyu ama ataisoma yule ama ataisoma yule, maadamu ni suratul Fatiha nini? Ni sababu ya shifa. Fahamiana. Lakini ikipelekea kuwa mpaka aisome mtu fulani kuwa ndio itakuwa shifa, sasa hapa imani iko kwa nani? Kwa yule msomaji ama kwa kile kinachosomwa? Kwa yule msomaji. Na haya bila shaka ni mafsada. Usawa ni kuwa mtu aamini kuwa hii Qur'ani nini? Ni dawa. Na anaposoma yule raqi, jazahu Allahu khairan, yasoma, lakini sisi tuangalia yale maneno yanayosomwa pale ndiyo dawa. Kwa imani yetu zaidi iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa yale maneno. Ama huyu tumchukulia kuwa yeye nani? Ni sababu. Ni sababu tu ya kupata ile shifa. Lakini imani yetu iko kwenye kile kinachosomwa ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا قال إن انتشار هذه الظاهرة يوهم عوام الناس بأن اللجوء إلى هؤلاء الراقين هي الطريقة الصحيحة للرقية، فتتعطل سنة رقية الأفراد لأنفسهم ولجوئهم إلى الله عز وجل وسؤاله الشفاء. Kule kuenea kwa hii dhahira, dhahira imeitwa kwa sababu ni jambo laonekana sana, limeenea, likaitwa dhahira. Huenda likawa hadaa awam nnas, watu wa kawaida, kuwa kuelekea kwa hawa wazunguaji hawa ndio njia sahihi ya kuzunguliwa, ya kusomewa ruqya. Kwa hivyo ikawa ni yenye kuachwa na kugurwa sunna ya mtu kujizungua mwenyewe, kujisomea mwenyewe ruqya, ambao ndio asli, yatakana mtu ajisomee mwenyewe ruqya. Ikawa watu hakuna tena kujisomea mwenyewe, atakasomewe na fulani tu, akaliwacha lile ambalo ndio asli. Kadhalika ikawapelekea wao wenyewe kuacha jambo la kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah awape shifa, akawacha yeye ataka fulani peke yake ndio amfanyie. Na hili pia ni katika kosa mafsada. Yatokea haya tilqaiyan, si kwa kutaka, lakini ndio huwa hivyo. Pindi tu atakapoweka sehemu kama zile, ili jambo litakuwa, tupende tukatae, itakuwa. Utaona watu wakijisomea wenyewe ruqya, watu watakwenda kusomea ruqya pale, naenda pale nasomea ruqya, bali wengine wasahau kabisa kama wao watakana pia wao wenyewe wajisomee ile ruqya. Sawa, lazima fulani. Thalithan, إن المتفرغ للرقية على الناس فيه مشابهة بالذي يتفرغ للدعاء للناس. Mfano wa yule anayejiweka kwa ajili ya kuzungua watu ni kama mfano wa yule aliyetafarra kwa ajili ya kuombea watu dua. Kwa nini? Nasema farruqiyatu wad-du'a min jinsin wahid, zunguo na dua ni jinsia moja, ni kitu kimoja. Kwa sababu zunguo nini? Ni dua, wamuombea yule mgonjwa. فهل يليق بطالب العلم أن يقول للناس تعالوا إلي أدعو لكم؟ Je, yalingana na mwanafunzi wa ilmu ya kisheria Kuwa awaambia watu njooni bwana, mimi nina dua zangu bwana, hizi hapa nitawaombea dua, njooni hapa kwangu, na duka langu la kuomba dua. Sawa hivyo, na duka langu la kuomba dua pale, kwa anayekuja pale nitamwombea dua. Fahadha mukhalifun li hadi salaf, ni kinyume kabisa na mwongozo wa wale wema waliotangulia. Na haya nikiyazungumza najua kuna wengine watapiga kelele wale wenye maduka wale. Halafu lakini hawa watu wajua wanishangaza sana. Hawa watu wakizungumzia mambo kama haya wakipiga kelele huwa hawasemi ni mwana wa chuoni fulani anasema, na utasingiziwa wewe ndio unasema. Na huyu bwana ameyatoa kwenye fatawa Lajna Daima, kwenye fatawa Sheikh bin Baz, wala si yeye alisema al-Mazrui, yeye mwenyewe amenukuu kwa wanaoviona. Uone akisema, unajua kwa nini? Kwa sababu wakisema hivyo awamu watawakataa. Mimi leo mmekuja hapa kumrudi Ibn Baz, kwani wewe Ibn Baz hivi na hivi? Ah, jamaa tambe ukosa kazi wewe. Mwanzo waweza kuulizwa huko mtaani kwenu kuna wendawazimu? Ukisema hakuna, basi labda wewe ndio mwendawazimu, wewe ndio una wazimu. Hivi wewe wataka kujifananisha uko sawa na kina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani? Kwa cha usawa ni utafute pa kukwepea. Pa kukwepea ni usingizie kuwa mfulani, na kwa kuwa fulani labda pengine azungumza Kiswahili, julikana usi wa kwetu tu huku, basi huyu waweza, sio unaona bwana, zungumza bwana. Yaani jamaa wafanya ujanja ujanja tu katika dini. Kwa hawa wakhalifu mwenendo wa wema waliotangulia. Faqad kana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ghayruhu yakrahuna an yutlaba minhum ad-du'a. Umar ibn Khattab na wengine walikuwa wakichukia hili jambo la mtu kuwaomba wao wamuombe dua. Wayaquluna aanbiya'u nahnu, sisi mitume. Kwani sisi mitume? Kwani nasema hivyo? Kwani haifai? Yafaa mtu kumwambia ndugu yake niombee dua, hakuna makosa. Lakini kwa nini wafanye tawadhu'an minhum? Walikuwa na tawadhu. Umar Khattab radhiyallahu anhu, Mtume salama anamuhusia akimwona Uwais al-Qarani amfanya nini? Amwambia muombee dua, sababu dua yake yakubaliwa. Li'annahu kana barran liwalidayhi, alikuwa ni au barran liummihi, alikuwa ni mtu mwema kwa mama yake mzazi. Na hii si hasa kwa nani? Kwa Uwais al-Qarani. Yoyote anayekuwa mwema kwa mzazi wake Allah subhanahu wa ta'ala humtakabalia maombi yake. Akamwambia Umar, ukimkuta Uwais atoka Yaman, mwambie akuombee dua. Uwais al-Qarani atoka mahali kuitwa Al-Qarn, Hadramut. Hajamuona Umar al-Khattab, aambiwa na Mtume salama ya maneno. Atoka Yaman, kila kikija kikundi cha hujaji wa Yaman wakifika Madina au zuwara al-Masjid an-Nabawi, akiuliza yuko kati yenu nyinyi Uwais? Mpaka akaonyeshwa, akamwambia nataka uniombee dua. Mtume sallam ameniambia amri kadha wa kadha wa kadha wa kadha kuhusu wewe. Alhadith thabit. Kwa hakuna neno mtu kumwambia mwenzake niombee dua, lakini walikuwa hili jambo wakilichukia, tawadhu minhum, kitawadha. Leo kuna watu wakiambiwa tuombee dua, ushafika hapa bwana, takuombea bwana. Sasa kuna wale ambao wamfungua duka la kuomba dua sasa. Ndio mwisho. Duka langu lile bwana la dua. Ukitaka dua bwana njoo pale. Ukitaka dua njoo pale. Ndio mfano wa yule aliyefungua kibanda cha ruqya. Rabi'an, بالنظر إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة أصحابه رضي الله عنهم وعلماء الإسلام رحمهم الله، لم نرى أحدا منهم انقطع عن أعماله وقصر نفسه على معالجة المرضى بالرقى واتخذها حرفة. Asema ukitizama sera ya Mtume sallam na sera ya masahaba na wanavyuoni wa Kiislamu rahimahumullah, hatujaona hata mmoja katika wao ametafarragh akawacha shughuli zote akajiwachia nafsi yake kwa ajili ya kuwasomea watu ruqya Kuwatibu watu na ruqya, akaichukulia ni kazi. Wa inma kana almaridhu walau kana alinqita'u limu'alajati wa inma kana almaridhu walau kana alinqita'u limu'alajati almarad birruqa khayran lasabaquna ilayhi. Wa inma kana almaridhu, nafikiri hapa nkosea, hii ziada hii haileti maana, kwa nini naika hapa? Wa inma kana almaridhu sawa sawa, hii hakuna, ni walau kana linqita'u. Umeelewa hapa? Walau kana linqita'u limu'alajati almardha, si almaradha, limu'alajati almardha birruqa khairan lasabaquna ilayhi. Sentence hapa hiyo hivyo, umeelewa? Walau kana linqita'u limu'alajati almardha birruqa khairan lasabaquna ilayhi, na lau kama ingelikuwa kule mtu kutafarra kwa ajili ya kusomea watu ruqya na kutibu watu kwa ruqya ingelikuwa ni kheri, wale wangelitutangulia, tusingeanza sisi leo. Khamisa, قد يتوهم القارئ الذي يزدحم الناس على بابه أنه من الأولياء الأبرار فيصيبه العجب ويهلك. Aweza kujiona yule msomaji ambaye watu wasongamana katika mlango wake, wana fulana amesomewa akapona, fulana amesomewa akapona, fulani pia amesomewa akapona. Basi bwana, watu wakiambizana ambizana vile, ile zahma itakayokuwa hapo si ya kawaida. Watu wamesongamana mpaka jamaa wachukua zamu, wataka kuja mpaka uchukue etwa nini ile appointment, baada ya wiki mbili ndio utakubaliwa, manake watu ni wengi. Jamaa akajiona bwana yeye wali, na shetani afanya kazi yake, kisha akapatwa na nini? Na ujub, kujiona kwa yeye amefikia mahali pakubwa sana. Fayusibuhu alujub, na ujub ikikupata utaangamia tu. Waqad yaqulu ala Allah bighairi ilmi, na huenda akamsemezea Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hana ilmu nalo. Fa idha qaraa ala almarid qal laysa fika shay'un, somea mgonjwa hivi, mgonjwa ni mgonjwa kweli, amwambia wewe kwa sababu siku hiyo alisoma kufanya kitu sawa, wewe una chochote, uko sawa tu. Fayatruku hadha almarid alad'iyah an-nabawiyya, ikampelekea yule mgonjwa kuacha dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, akawacha kujiombea, akawacha kujisomea ruqya, anaambiwa wewe uko vizuri wewe. Hili mara nyingi latokea, na leo wako washindana kwenye mitandao, washindana huyu wa huku, huyu wa nchi hii, wa nchi hii, washindana kwa sababu kibarua hiki. Alafu kila akiwa akisomea watu atoa yale majini yale, basi wa ghali, bei yake yapanda. Kuna wengine wafanya biashara hivyo, bei yake iko juu, kwenda kumuona tu utabandikwa na madawa mpaka uchoke. Madawa yenyewe nini? Maji na asali. Changanya maji na asali, kisha kusomea, ukipiga usikia utamu utamu hivi, 40,000 hapo. Kwa nini? Madawa makubwa sana ndio hapo ndani. Ni balaa gani? Mwisho wa matapeli. Na wengi wao matapeli, si wote, lakini wengi wao matapeli tu. Unaona utapeli utapeli tu wafanya wengi wao. Na tushasikia mangapi katika utapeli wanaofanya. Hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaumiza watu kweli kweli, piga watu kwa madawa hao, na lazima ununue madawa kwake na mafuta. Waweza kununua kama mafuta ina sijui 10 na ngapi, changanya changanya. Sasa ipi ni dawa hapo? Wewe changanya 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 yote, kama karafuu, kama habatu sauda, kama ni mafuta ya simsim, kama ni mafuta ya zeti, mafuta nini sijui vituko gani, ya changanya changanya changanya, ukija ukishtuka hivyo una lita 20, sije likalepuka lile chupa. Lakini haya wewe, alafu ambiwa kila siku jipake. Ni kweli haya anajipaka. Kwa mwanamtu ang'ara kweli kweli, tusema sahatu. Tembea maskini akiwa ang'ara tu.
Ukimuuliza hao mtoa wapi mkorogo huu, hajui hata ametoa wapi. Changanya tu. Ambia hii dawa, kisha malize mafuta yote kianunua karibu 20,000. Watu walalamika, subhanallah. Sasa lakini mjua maharibu. Mwisho maharibu, kisha hali ndio hii. Mafasid mingi sana. Mimma sabaqa yatabayanu lana annahu la yanbaghi at-tafarrugh lirruqyati wa ittikhadhuha hirfa. Kwa haya tuliyotaja na mengine, ni wazi kuwa haimpasi mtu kutafarrak kwa ajili ya ruqya. Wewe somea watu ruqya, tokea somea ruqya, fanya shughuli zako za kawaida. Tokea mtu atakusomea ruqya, msomee ruqya, la bas. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.